Aonekane, ashuke mahali, lazima mambo matatu yawepo. Kwenye Agano la Kale lazima kuwepo na madhabahu. Amen.
Amen.
Lazima kuwepo na, alafu lazima kuwepo na kuhani. Amen.
Amen.
Alafu kuwepo na sadaka. Mambo matatu. Mungu ashuki bila kuhani kuwepo. Kama kuhani hamna, Mungu ashuki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ashuki kama hamna nani? Hii ni kuhani, hii ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Mungu ashuki kama hamna kuhani. Na kama kuna kuhani na hamna madhabahu, Mungu ashuki kama madhabahu hamna. Kuhani yupo, hana madhabahu, Mungu ashuki. Haya, kuna kuhani, kuna madhabahu, sadaka hamna, Mungu ashuki. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Kwa upande wa Mungu wetu aliye hai, hiyo lazima izingatiwe, na ilizingatiwa Agano la Kale, kuhani, madhabahu, sadaka, ndio Mungu anashuka. Na ufalme wa giza ni hivyo hivyo. Kuna makuhani wa giza, pepo ama maroho machafu ya giza au ufalme wa giza hauwezi kufanya kazi kama kuna kuhani wao alafu ana madhabahu, ana kiringe. Hawezi kufanya kazi, hawezi kuoperate. Kuna kuhani ana kiringe, ana madhabahu. Haya, kuhani yupo wa giza, mchawi yupo, mganga yupo, hana kiringe, hana sadaka. Au kiringe kipo, sadaka hamna. Shetani hafanyi kazi. Ndio kanuni ya kiroho ilivyo. Shetani hawezi kuoperate mahali ambako hakuna kuhani wake, au yupo kuhani lakini madhabahu hamna, hawezi kuoperate. Kanuni ya kiroho hairuhusu. Kanuni ya kiroho, kumbuka miungu ni wa kiroho. Jehova na serikali yake ni ya rohoni. Amen.
Amen.
Ili ashuke anahitaji connector, mediator, kuhani ambaye anasimama kati yake rohoni na watu wake walioko mwilini. Alafu kunahitajika kuwe na madhabahu iliyowekwa wakfu. Alafu kuwe na sadaka. Ndio Jehova anashuka. Mmesoma kwenye Agano la Kale lote, mmeona. Na hivyo vitu vitatu Yesu alivyokuja alivitimiliza yeye pale msalabani. Haleluya.
Amen.
Yesu yeye mwenyewe alifanyika kuhani mkuu wa Agano Jipya. Akafanyika dhabihu, sadaka. Haleluya.
Amen.
Alafu na yeye mwenyewe alikuwa ameshajisema kwamba mtalivunja ili hekalu, lakini mtalijenga kwa siku tatu.
Amen.
Yeye mwenyewe akawa vitu vyote vitatu: madhabahu, sadaka, kuhani. Ndio Jehova akakutana na sisi.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Sasa watumishi wa Mungu, nyinyi mmeitwa kumtumikia Mungu. Lazima ujue kwamba kanuni unapaswa uizingatie. Wewe Mungu amekuteua kuwa kuhani wake, lazima uwe na madhabahu. Amen.
Amen.
Hii shetani huwa anafuatilia sana. Mtumishi wa Mungu ambaye hana madhabahu, nisikilize kwa makini, anaweza akaangamizwa kirahisi sana na shetani. Naposema madhabahu ninamaanisha unaweza ukawa umesimikwa kwenye madhabahu au hujasimikwa, ila una madhabahu umeunganishwa nayo, ndio usalama wako.